Baada ya kuachana kumrudisha sasa, tukaona mabango, umeona
Ah.
unamwachaje? Wala mabango, mimi mwandishi wa habari tu jamani. Kwa hiyo sasa ukaenda ukaweka bango, jamani, I love you, turudiane, you know, I'm sorry.
Ah, subiri
What were you sorry for?
uliza sasa. Uliza sasa.
Nauliza hivi, mara ya kwanza walianza mapenzi na Kajala, wakawa wanapendana, nakwambia wote tukawa tunaangalia tukaona yes, mahaba ndo haya upo. Ghafla wakaachana, si hatujui. Ghafla tukaona mabango, I'm sorry, I'm sorry, I love me. Alikuwa akamkosea nini?
Mm.
Hiyo mara ya kwanza tujasogea huko mbele hapo kwanza. Tuanze hapo. Tuanze hapo, you are sorry. What were you sorry for?
All right.
Akamsamehe. Ka.
There is no point of going back and talk because actually sihitaji chochote out of that. And siko hapa kuzungumza kumfanya mwingine aonekane mbaya, mwingine mzuri, kwa sababu at the end of the day I get nothing out of that. I told you before, I'm too proud of me. As you know, I'm a big fan of me. Either mistake, niyo nimekosea, nimepatia, but I'm proud of that na siwezi kubadilisha hiyo. Ukisema tuanze kuzungumza si ilikuwa hivi, because you're talking about 3 years ago.
Yeah.
Sasa labda tu ningetaka kujua what's the point of talking something happened 3 years ago.
3 years. Well, there is
Kwa namna moja ama nyingine, vipi nikizungumza hiyo story ikawa ina maambashi mwanamke mwingine, afu unaniuliza pia ni mwanamke. I don't see the point of kukaa kwenye media kubwa kama hii and talk about 3 years long time ago story, because actually I'm not looking for anything out of that.
sidhani tunaona
Jitahidi nimejifanya unajua jitahidi.
umewahi kuoa mke wako hakuwa na big nyash, hiyo ilikuwa aje?
Mimi sijawahi kuoa.
We.
Sherehe imefanyika Serena kabisa,
No, tulikuwa tuna bless relationship.
Na watu wamealikwa.
haikuwahi kuwa serious.
Please bana. Let me just be serious to that. Let me make it light. Nilikutana na Sarah for the first time ilikuwa ni Elements. We're talking about Sarah, si ndio?
Ndiyo Sara.
Yeah.
Yeah, I do respect her. I have a serious respect to her kwa sababu mimi nathamini kila hatua aliyopiga, si ndio? Sitakuwa be able kuzungumzia deep sana kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo siwezi kuruhusiwa kuvizungumza. Lakini long or short, haikuwa rahisi. Yeah.
Haikuwa harusi.
And sijawahi kuoa, nishawahi kuengage lakini sijawahi kuoa.
Ina maana hamkusaini makaratasi ya kwamba sasa umemuoa fulani.
Yeah. To make it a long or short, haikuwa. Mimi napenda unajua kuzungumza, afu leo niko free. Kwa ingekuwa ni kitu ambacho cha kukuelezea au ingekuwa ni harusi ningekwambia bro, man, I'm proud of myself, like mi vyote nilivyopitia, that's why I'm stronger, because I'm just proud of myself. Mi namshukuru Mwenyezi Mungu kila hatua ninayopitia, I believe inanifanya niwe more better. Kwa hiyo ingekuwa kama tumewahi kufunga ndoa, I would just tell you.
So ilikuwa ni showbiz.
I don't know how to call it, sijui ni showbiz, lakini ingekuwa kama kuna sababu, ingekuwa sababu ambazo zinaniruhusu kuelezea. I'm too open today.
Ah.
Lakini tumezungumza kuhusu muziki kidogo.
Ni vitu vingapi ambavyo Harmonize umewahi kuvifanya kwa ajili ya showbiz and then una regret baadaye, unaona bora hii nisingefanya?
No, hapana. Kwa sababu mimi naamini kile ninachokifanya it creates new me.
Microphone nadondoka kwenye mitambo, unajua tunavyofanya SSL, tuko hapa kwenye gang, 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 gang, kwenye gang, kwenye gang, kwenye gang, kwenye gang, kwenye gang. Ladies and gentlemen, Amo nakupa mic, Harmonize we urap. Utaweza we kurap kwenye biti la kisap? Na Harmonize nakupa biti urap, paka watu wa clap, paka watu wa clap.
Yeah.
Na Harmonize ataweza ye kurap, paka watu wa clap, paka watu wa clap. Na Harmonize nampa the microphone. Hey, you never stop, yo. And that's what's up, yo.
J Show, tembeza hiyo microphone, unang'ang'ania mkononi, kwani unayo madini ya kutema kama hamo. Wow. Check it out, check it out. Tuko live on your radio.
Wewe unaonekana mwana kula wakati wa sita hapa tushtuaje? Simba, wewe unaga unaonaga aibu kumchamba Konde Boy. Nakaga kimya.
Mwanangu, niachie mimi.
Hamna shida, limeisha hiyo.
Niachie mimi mwanangu. Utakuwa unachukua hizi hela za
Limeisha.
Wakati wa enzi za
Kwanza basi hivi studio.
ni jamaa baada ya kutangaza